Alichokuwa anaongea jana mwanangu kuhusu babake Edward Lowassa, hilo ni kweli. Nielewa eh? Na kumtafuta sasa. Kwanza nyuma kabisa nishaenda tena mpaka Ikulu mimi. Unanielewa eh? Mwanangu akiwa Kimoichi anadai vile vile. Tulivyofika pale nikaambiwa huyu mtu hayupo, yuko Uingereza. Ikabidi nimekaa tena. Mtoto bado ananipa shida. Unanielewa eh? Ikabidi nimerudi tena Ikulu na mwanangu. Unaona eh? Tulivyokwenda pale tunajielezea, siku moja tukapewa kabisa askari wa kutuoji. Tukaambiwa kwamba mzee amesema kwamba mupige picha ya kwako wewe mama na mtoto. Unanielewa eh? Tukapiga zile picha, tukazipeleka tena Ikulu. Unanielewa? Tulipopeleka zile picha Ikulu, tukaona kimya tena. Mpaka siku moja isiyokuwa na jina, nikapigiwa simu mimi kwenye simu yangu. Unaona eh? Habari mama mzuri. Wewe ndio mama Fatuma? Nikamwambia ni mimi mama Fatuma. Tunakuomba uvuka hapa Magomeni Somanga. Vuka hapa juu. Na nani? Naitwa mimi, nimetumwa, tumetumwa na mzee. Unanielewa eh? Nikamwogesha yule binti, tukapanda juu. Kupanda juu nikaikuta gari. Eh? Nikawauliza vipi, tumetumwa na nani? Tumetumwa na mzee ambaye ni nani? Edward Lowassa. Au sio? Tukachukuliwa sisi. Unaona eh? Mpaka Kinondoni pale wakatuoji. Wewe mama unamtafuta babake ili iweje? Ni kama ninachotafutaga babake, mimi simtafuti kwa vile yeye ni kiongozi, simtafuti kwa sababu yeye ana nafasi au tajiri, au sio? Ninachotaka mimi yeye mtoto wangu tu, anataka haki yake, anataka baba yake, eh? Na kama sio yeye mwenyewe basi bora aseme mimi huyo mtoto simfahamu na sio wa kwangu, au sio? Lakini mimi yule baba ndio nakumbuka alikuwa na shamba lake Mbezi, na kama yeye anaona sio yeye basi bora tu aseme kama sio mimi, acha kunifuatilia.